Imebainika kuwa upatikanaji wa mbinu za upangaji uzazi bado ni changamoto kubwa licha ya huduma hizo kustahili kutolewa bure katika vituo vya afya ya umma. Wakizungumza wakati wa mazungumzo yaliyoongozwa na shirika la Femnet ili kutafuta suluhu ya changamoto hizo, imebainika kuwa pia hali haijakuwa rahisi kwa wale wanaoishi na ulemavu. Watu hao wanaoishi na ulemavu wakisema imekuwa vigumu kwao kupata huduma za afya ya uzazi, vilevile kufikia vituo hivyo. Aidha, imebainika kuwa wahudumu wa afya wamekuwa wakifeli katika kuwapa huduma huku wakikosolewa katika kuchangia unyanyapaa.
It has never been an easy journey when it comes to with the persons with disabilities accessing the services, SRHR services. So for instance, we can start from the mobility part, whereby it's a challenge accessing the facilities.
Most of the health workers, even in our training at the college, the basic training, we were not taught about those issues of sexual reproductive health. So with this training is going to help us to bridge the gap so that when we go back to our facility, we are going to give a quality care to the young women who deserve to get their sexual reproductive health care.
I believe that this training is very necessary now, especially because if you look at teenage pregnancy rates are very high. If you look at maternal mortality is also very high. And this training basically helps healthcare workers and also youth champions in their capacities to make sure that this information goes to people who need them the most.
Na bila shaka tumewasikia, hao ni baadhi ya washikadau ambao wapo katika warsha ya kuweza kufunzana na kuelimishana kuhusiana na masuala hayo yanayofungamana na afya ya uzazi. Lakini siko peke yangu studioni, nataka tuyazamie masuala hayo kwa kina. Tumekuwa tukizungumza, zipo njia nyingi sana, lakini pia kuna baadhi ya changamoto ibuka ambazo sasa hivi zinaendelea kuchipuka na ni vipi ambavyo zinaweza kukabiliwa. Manake washikadau na wataalam wapo kuweza kuyaangazia masuala hayo. Tazungumza naye Ken Miriti ambaye ni mratibu wa afya ya uzazi na dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kilifi, na vile vile tupo naye studioni Sheila Odongo ambaye ni mratibu wa masuala ya afya ya uzazi kutoka shirika la Femnet. Karibuni sana studioni.
Asante.
Nianze na dada kwa sababu tuko kaka wawili. Bila shaka taarifa ile imezungumzia changamoto ambazo wanapitia watu wenye ulemavu. Hali iko vipi? Wenyewe wanasema kwa ground, hali iko vipi?
Wanavyosema kwa ground vitu ni different. Kwa sababu watu wa ulemavu wakienda katika mahospitali and wengi wanaenda hospitali za most government facilities. So wakienda huku, the facility itself wameweka mbinu zipi mtu ambaye anatumia wheelchair, mtu ambaye anatumia crutches. So access ndio kitu cha kwanza kinakosekana in most of these facilities. Sasa mtu mlemavu akiingia pale atafikaje mahali pale mhudumu yuko, mhudumu wa afya? So kama hakuna ramp kwa hospitali, kama milango ni ndogo, wheelchair haiwezi kapita ndani. Huyu mtu ambaye anataka huduma atafikaje kule ndani? So those are the things that still bado hazijakuwa put into place kwa hizi facilities. Sasa unapata hiyo challenge ya access inaanzia hapo. Hata kabla hajafika kule ndani kwa mhudumu tayari haiwezi akaingia hospitalini.
No. Access. Wewe ni mmoja ambao upo katika makazi yako katika hospitali. Labda kwa mfano hai wa hospitali yako na labda hospitali ambazo umepitia, changamoto ya watu wenye ulemavu kufika hospitalini hususan kupata huduma hizi za afya ya uzazi ni zipi?
Yeah, issue ya access ni mojawapo ya zile changamoto. Although ningesema kwamba naongea kuhusu Kilifi County ambayo nimefanya kazi kwa muda mrefu.
Bila shaka.
Tumeweza kufanya improvement sana ya mambo na access for people living with disability. Na tukiongea mambo ya access, tunaongea pia mambo ya access kwa wale walemavu ambao hawawezi kusikia. So ukiangalia kwa mfano katika facilities zote, nikisema zote simaanishi 100%. Nasema kama around 85% of the facilities currently tumeweza kuweka zile ramp za Za watu wenye wako na ulemavu wa kutembea kuweza kupitia. Na zile ambazo zinafunguliwa, zile zahanati ambazo tunafungua kwa sasa, zote lazima ziwe na zile ramp ambazo wale walemavu wanaweza kupitia. Alafu ukiangalia walemavu wale ambao hawawezi kusikia, kwa sababu hao ndio wako na changamoto kubwa zaidi.
Na kwanza ni wiki yao hii, ni wiki ambayo tunawaangazia.
Yes. Ni kwamba tumepiga hatua, ingawa ni kidogo ikilinganishwa na the demand, kwamba tuko na ule mshikamano kati yetu na uongozi wa wale watu ambao wanaishi na ulemavu kuweza kufanya wale wafanyakazi wetu kusoma zile ile braille ama ni sio braille, ni ile sign language.
Sign language, lugha ya ishara.
Yes, lugha ya ishara.
Naam.
Na I think kuna wakati mmoja hata tumeweza kuangazia mfanyakazi katika mojawapo ya zile zahanati zetu akifundisha wenzake baada ya kuwa ametoka katika yale masomo, amefundisha wenzake pia ile lugha ya ishara kuweza kupatiana zile huduma. Wale watu ambao wanaishi na ulemavu ni percentage kidogo, lakini ingawa ni percentage kidogo, tumekuwa tukiangazia ya kwamba tunahitaji kusawazisha huduma ambazo tunapatiana. Na pia mwaka uliopita ama mwaka mmoja uliopita, Wizara ya Afya ya Kenya nzima sasa imeweza kuweka zile indicators za watu ambao wanaishi na ulemavu katika registers zetu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa mfanyakazi yeyote ambaye anafanya kazi katika hospitali yoyote atakuwa anarekodi watu ambao wanakuja na ulemavu ili kutupatia hasa ile taswira ya watu ambao wanaishi na ulemavu ambao wana seek hizi services ni wangapi, ili tukipanga mikakati, kwa mfano CIDP, annual work plans for example, tunaweza tukaweka pia wekeza pia katika mambo ambayo yanawasaidia watu walemavu.
Takwimu, taswira, naam. Naam. Ni hatua imepigwa, pongezi kwenu, maanake ni hatua nzuri na wengi waige. Lakini bado kuna pengo, na katika warsha ambao mimi nilihudhuria jana nilisikia wakizungumzia bado pengo lipo, na wahudumu wenyewe wa afya wamekiri kwamba kumekuwepo na pengo. Hili pengo labda kama wewe ambaye pia ulikuwa kwenye warsha hilo, ni lipi hasa ambalo unaweza lizungumzia kwa upana zaidi?
Jambo la kwanza ni elimu, kwa sababu wahudumu wa afya kabla wajaanza kuhudumia lazima wawe wameenda shule.
Naam.
Hizi shule zao, the medical training colleges, wanafunzwa, wanapewa haya mafunzo ama wanakuja kutana nayo wakishamaliza shule. That is a big gap, kwa sababu wengi jana walikuwa wanasema shuleni hatufunzwi, tunafunzwa general, hatufunzwi vile tutahudumia watu wa ulemavu. Sasa tukishatoka shuleni ndio tunakuja kutana na haya mambo. Jambo la pili ni tuseme hizi category za watu wa ulemavu. Tumeongelea watu wa physical disabilities na watu pengine ambao hawasikii.
Wenye ulemavu wa kusikia, naam.
Sasa kuna this other category ya people with mental disabilities. Hawa watu watafikaje hospitali na what are the ways in which our providers watawafikia kwao, kwa sababu kuna wale ambao hawawezi wakafika hospitalini, wanafikiwa vipi?
Naam.
That is also a very big challenge yenye imekuwa. Yeah. So kwa saizi naweza sema hizo mbili. Maybe I can speak of one more thing. Hii ni sasa availability of services.
Bila shaka.
Tukiangalia mambo ya mbinu za upangaji uzazi, hawa watu wanawezaje kuzipata considering kuna shortages? Na hii imekuwa kwa habari almost every year. Shortages, shortages, shortages. What is the problem?
Tukizungumzia shortages, Sheila, tunazungumzia nini haswa? Shortage za aina gani? Ni upangaji uzazi wa aina zote ama upungufu uko wapi?
Upungufu sana sana ni kwa zile tunaita long term contraceptives. Zile short term, ile sindano ya 3 months, ile tembe za kumeza kila siku, hizo zinapatikana kwa sababu hizo zinapatikana hata kwa chemist. Lakini sasa ukikuja zile long term, ukiongea na hawa wamama na wasichana wengi, unapata saa zingine ameenda kwa facility, Amesema anataka long term, sindano tu ndio iko. Sasa hata pale hata ukimwelezea depo.
Depo. Unazungumzia depo.
Sasa hata akienda pale na pengine alikuwa anataka ile ya 5 years, ile implant ya 5 years. Hata ukimpatia hiyo maelezo ataitoa wapi?
No.
Pengine the next place anaweza itoa ni mbali. Huyu ni mtu wa mashinani, atafikaje?
Na ni mlemavu.
Ama ni mlemavu, atafikaje huko?
Leo utakuwa mwenye kupokea makombora na imani utayajibu tu. Miriti, ni changamoto nzuri ambayo labda unaweza kuijibu. Mikakati ipi iwekwe hususan katika kuziba pengo hilo ambalo nilisikia limekuwepo? Baadhi ya wewe kama mhudumu kwanza, kabla ya kujibu swali hili, ulipokuwa katika chuo cha mafunzo ya uuguzi, unadhani ulipata mafunzo ya kutosha kuhusu kuwashughulikia walemavu wanapokuja katika hospitali yako?
Issue ya ambayo iko kwa sisi wauguzi ama wala watu ambao wanafanya kazi katika hospitali sio issue ya knowledge, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu wa wahudumu wa afya, na wakati wa kufundisha, wakati unafundisha topic kwa mfano kama ni family planning, ile mbinu ya kuweka kwa mfano tuseme kwa mfano kama zile za implants za kuweka under the skin haiko different kwa yule mtu ambaye ni mlemavu na yule ambaye sio mlemavu.
Wauguzi, naam. Implants, naam.
Hiyo ni kitu ambayo tunafaa kuelewa ya kwamba wahudumu wa afya wanafundishwa kupatiana services across board kwa watu wote, iwe ni mtu mlemavu ama sio mtu mlemavu, utampatia services kwa njia hii. Kwa mfano, the main issue ya watu walemavu ni ile ambayo nimemention pale mwanzo, the issue of access, ambao pia mwenzangu amemention kuwa kumekuwa na changamoto over the years ya kwamba takwimu za watu ambao ni walemavu hatuzipati. Lakini nikisema kama mhudumu wa afya ambao nimefanya kazi nyanjani, nyanjani kabisa, unajua nyanjani kabisa Kilifi, mashinani, ni kwamba nikipata kwa mfano tumepata let's talk about mental health.
Naam. Mashinani kwenye vijijini.
Tumepata katika watu ambao nahudumia in my catchment population, ndio tunaita kule, kuna mtu mlemavu ambaye ako na akili punguani. Ni jukumu langu kama mhudumu wa afya kuongea na watu wake, kwa sababu huwa wanaleta katika hospitali kwa kupata zile huduma zingine. Wanapewa dawa za, kwa mfano dawa za akili na what have you. So ni jukumu langu kuhakikisha kwamba family planning ama use of contraception, matumizi ya hizi njia za kupanga uzazi ni mojawapo ya zile services ambazo nitapeana. Na tukiongea sasa mashinani kabisa na kila wakati naongea nikisema kuhusu Kilifi, sijui hii warsha ilikuwa wapi, but katika Kilifi County kwa mfano, wale wahudumu wa afya wa nyanjani tunawaita CHPs kwa sasa, hao ndio huwa tuna link na zile familia ambazo ziko na watu wenye wako na issue za akili punguani.
Ni bila shaka, bila shaka. CHP kwa sasa, naam.
Mtu mwenye haoni kwa mfano, ako na ulemavu wa kuona, pia nao wako na CHPs.
Kwa kuona, naam.
Maanake wale CHPs wako na nyumba zao 25 ama 100 ama 50 ambazo huwa wanaangalia. So huwa tunawatumia CHPs kutuletea wale watu wenye wako na akili, wako na ulemavu tofauti tofauti tofauti. Lakini issue ya kwamba kuna lack of knowledge, lack of skills among healthcare providers, siwezi nikakubali, kwa sababu mtu mwenye ako na ulemavu kwa mfano kwa zile services zingine, kwa mfano ni mgonjwa wa malaria kwa mfano, atapewa services zile zile ambazo mtu mwenye ako sawa anapewa. So healthcare providers ama wahudumu wa afya wamepewa a holistic training ya kuweza kupatiana zile services. Kitu ambacho tunakosa katika mahospitali ni kwa mfano ni tuseme the structuring of zile healthcare areas ambako tunapeana huduma, upate hakuna kitanda. Kwa mfano mtu ambaye anataka kupewa IUD, IUD ni ile ya kuingizwa ndani katika kizazi, hakuna kitanda ambacho kinaweza saidia mtu ambaye ni mlemavu kupanda katika kile kitanda kwa mfano.
Mlemavu.
Na hiyo ni changamoto ambayo huwa Ukienda mashinani, ukiongea na watu mashinani, wale wahudumu wa afya watakwambia kuna mbinu ambazo huwa wanatumia mbinu zingine za kuweza kupeana ile service. Tuende kwa ile ukosefu wa njia za kupanga uzazi.
Upungufu wa dawa, depo, coil hizo.
Upungufu wa depo, hizo vitu zote, coil. This year katika World Contraception Day tumekuwa tukiangazia power of options. The power of options is tunasema kwamba, na ukiangalia kwamba katika miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya World Contraception Day tangu 2021 mpaka saa hizi, ukiangalia utaona kuna huo ujumbe huo unakuwa. Saa hii ujumbe umekuwa ukafika power of options. Kwa sababu gani? Kuna njia tofauti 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 za kupanga uzazi. Lakini sasa katika kule nyanjani, wale watumizi wa njia za kupanga uzazi wako na preferences, wako na nitasemaje, yani wako na zile njia ambazo wanapenda zaidi kuliko zingine.
Naam.
Nitumie mfano ambao mwenzangu amepeana, ule mfano wa short term method, ile implant kwa mfano. Baada implant ni short term, long term.
Implant ni long term, ni short term?
Huwa tunasema ni short term, long term kwa sababu long term methods kuna kama
Vasectomy.
hiyo ni permanent, lakini utapata kama IUD ni a very long term method. So kuna short long term ambazo zimependwa sana na watu. Naongea kuhusu mbinu kwa mfano NXT, Implanon NXT ambayo ilikuja ikapotea. So ilipopotea, wale wateja wetu wa Jadelle ambayo ni ya 5 years, ni long term ya 5 years, hawakupenda sana kurudi kwa 5 years. Na 5 years tukijua kwamba ukipewa ujumbe vizuri utajua kwamba baada ya 3 years unaweza ukaiondoa. Lakini wengi hawakupenda kwa sababu iko na nini mbili, iko na vichochezi viwili. Nitumie hilo neno, iko na vichochezi viwili. Zinaingizwa mbili.
Sindano zile, sindano mbili zinazowekwa ama.
Yeah, zile tutazita zile implants ni mbili.
Naam.
Zinaingizwa mbili kwa ngozi.
Kwa ngozi, chini ya ngozi, naam.
Implanon NXT ilikuwa inaingizwa moja. Baada ya hapo serikali ilileta Sinoplant. Sinoplant ni Jadelle, lakini ni kama Jadelle inafanya kazi kama Jadelle for 5 years, lakini inawekwa moja. Pia watu wengi hawakupenda hiyo, manake the moment unamwambia ni 5 years apendi. Watu wengi walikuwa wanapenda ile Implanon NXT. So kubadilisha taswira ama kubadilisha akili ya watu kwamba tunaweza tukatumia hii badala ya hii ikakuwa ni changamoto sana. So kitu ambacho tumekosea sisi katika pengine kama wahudumu wa afya ni kwamba ikikuja njia mpya, mbinu mpya, option mpya, kunafaa kuwa kuna a lot of education kwa umma ya kwamba sasa tulikuwa tunaambia ile ya miezi 3, na kwa sasa tumepata njia nyingine ambayo inakaa miaka 5, lakini ni kichochezi kimoja ambacho unaweza weka kwa miaka 5 na inaweza ondolewa hata baada ya miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja, depending na pale ambapo unataka kutumia njia ya kupanga uzazi. So hapo kumekuwa na changamoto, na siwezi kataa ya kwamba tumekuwa na changamoto ya family planning methods zote in terms of supply, kwa sababu Kenya ilibadilika ikakuwa nchi ya uchumi wa katikati.
Uchumi wa katikati, naam.
Tukatoka uchumi ule ambao tulikuwa tunasaidiwa sana na wafadhili.
Tusaidiwa sana, naam.
So tulipoondoka huko mambo mengi yamebadilika. Family planning methods tulikuwa tunapatiwa, tumekuwa tukipatiwa sana na shirika la Umoja wa Mataifa la UNFPA. Lakini vile ambavyo tumebadilika kutoka